Mtazamaji, joto la kisiasa linazidi kupanda huku viongozi wa upinzani wakielekeza lawama zao moja kwa moja kwa serikali ya Kenya Kwanza. Viongozi hao wamekosoa serikali kwa tuhuma za ufisadi na hata mauaji ya kiholela yanayozidi kushuhudiwa nchini. Wanadai kuwa asilimia kubwa ya upigaji kura kutokea eneo hilo ulichangia Rais Ruto kuingia madarakani na hivyo wana uwezo wa kumwondoa kwa urahisi. Tumpate mwanahabari Frida Okachi na taarifa hiyo kwa kina.
Viongozi hao walikutana kwenye hafla ya mazishi katika kijiji cha Kaviani, eneo bunge la Kathiani, kaunti ya Machakos, na kulalamikia mauaji haswa ya vijana wa Gen Z, wakitaja kuwa yametekelezwa na utawala wa Rais William Ruto. Aidha, walilalamikia ufisadi na kuelekeza kidole cha lawama kwa usimamizi wa fedha za umma na kudai kuwa viongozi kadhaa ndio wanaofyoza pesa za eCitizen.
Lazima watu wafanye kazi, watoe jasho ndio waweze kukula. Lakini sasa mimi nimeshangaa juzi ati wakati tunalipa mambo ya serikali through eCitizen, iko mtu ameweka mrija yake hapo, over 10 billion zimeingia kwa mfuko ya familia moja.
Walikemea semi za viongozi wanaounga mkono serikali wakidai kuwa katika uchaguzi ujao vitambulisho vitumike wakati wa kupiga kura.
Hawa watu huenda wakajitayarisha na tunaimba hiyo one term, one term, lakini tungongwe 10-0. Nendeni muangalie the new ID. Pia hiyo iko na serial number 2. If it is true, kama mbunge mfuatilie, kwa sababu hapo ndio kutakuwa na maneno.
Mbali na hayo, wapinzani hao wa Ruto walizikosoa sera za Kenya Kwanza, hasa mipango yake mashinani, huku wakizikejeli programu zinazoendeshwa na naibu rais Kithure Kindiki za kuwaimarisha kina mama, vijana na wanabodaboda kiuchumi.
Sasa hii tumeona mtindo umeletwa na serikali yetu, serikali ile ya huko juu, na huo mfumo umekuja ni empowerment programs, na uporaji wa mali ya umma ndio tukuje kupatia wananchi.
Frida Okachi, NTV.